Ninaambiwa tangu madini haya yavumbuliwe na Mzee Jumanne Ngoma kwenye mwaka 67, mzee yule pamoja na kutambuliwa na Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwenye barua niliyoiona imesainiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ilikuwa ya tarehe 3 mwezi wa 8 80 mwaka 80, na dokumenti yake ya kwamba amevumbua madini ya aina ya pekee ambayo hata yeye alikuwa hayajui, na akayapeleka kwa mjiolojia mkuu wa nchi mwaka 67. Barua ya mjiolojia hiyo nimeiona na bahati nzuri ninayo. Hebu leta dokumenti zangu hapa. Hii inadhihirisha kwamba Tanzanite haikuvumbuliwa na mtu kutoka nje, imevumbuliwa na Mtanzania. Barua ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisaini tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 80, akitambua kazi nzuri za mzee huyu ambaye ninaambiwa kwa sasa hivi ameparalyze kidogo. Lakini barua ya Inspector of Mines, Officer in Charge, alisaini tarehe 23 Septemba mwaka 1967, lakini alishapewa hati ya kupewa tuzo ya sayansi ya ufundi mwaka 84 na kadhalika. Huyu mzee amekuwa akihangaika siku nyingi, tangu 67 anahangaika, na ndiyo tatizo la Tanzania. Ukifanya chochote, hata kama ni kizuri namna gani, hata ungevumbua nini. Mimi ninafahamu wavumbuzi wengi tu chuo kikuu waliofanya makubwa tu, lakini hata kutambuliwa hawakutambuliwa. Hata mimi nilivumbua kitu fulani cha isoanacardic acid, nilipoomba hata kutambuliwa tu mpaka leo, wala hata kuandikiwa tu barua. Wamebaki na kitabu changu kwenye library ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipomuona huyu mzee anahangaika, ninajua matatizo ya Watanzania. Na ndio maana wavumbuzi wengi wa Tanzania saa nyingine huwa wanaishia yale walioyavumbua, anakwenda anapewa pick up na mzungu, yanaisha huko huko, naye atakuwa anatembelea hata kubebea mchicha. Huyu mzee sifahamu kama yuko hapa, niliagiza ijie aje hapa, aje tu hapa nimtambulishe huyo mzee, angalau wakuone Watanzania historia, wewe ndio mvumbuzi wa Tanzanite. Kama anaweza kuja mumsogeze, kama inashindikana basi mumwache tu, angalau mumlete akae hapa mbele. Leo ni siku ya Tanzanite, angalau mumlete huyu mzee akae hapa mbele. Bila yeye tusingekuwa tunasherehekea. Mlete kabisa hapa, mlete hapa mzee Jumanne, sogea hapa uje ukae hapa. Tunafanya haya kwa heshima yako na upendo wako mkubwa. Mlete hapa huyu baba aje akae hapa. Karibu sana.
Ila akazitumia katika matibabu yake na kuweza kujisitiri sitiri. Yale mengine tumwachie Mungu, tutajua namna ya kufanya. Hiyo hela hatumpi sasa hivi hapa, tutaiweka kwenye akaunti yake. Atazungumza, wasaidizi wangu watazungumza, atoe akaunti, ikiwezekana kuanzia kesho, kesho kutwa ziingie shilingi milioni 100 zimsaidie huyu shujaa wa Tanzania. Mzee Ngoma oye! Leo sisi wote aliamua kuyaokota hayo akayapata, akaamua kwenda kuyashughulikia. Almost unusual variety. It is softer than most gemstones. Hardness ni 6 mpaka 6.5. But the outstanding quality suggests that the market could be found. Na akaambiwa pia katika sample nyingine ya pili, similar to K4A but poor quality. Nyingine akasema is also probability the site, but the identification is not yet certain. They are unusual stones, especially the sample K6, and it is likely that the market could be found. Mwaka 67, tarehe 23 Septemba. Wito wangu kwa Watanzania, tuwathamini watu wanayofanya mazuri kwa ajili ya nchi hii. Huyu mzee hakutakiwa kuwa hivi, kwa sababu wapo watu wanaotajirika kwa sababu ya Mungu alimuonyesha kwenda kuvumbua haya. Wapo watu wamekuwa mabilionea, tena wengine sio Watanzania, kwa sababu Tanzanite imekuwa ikisombwa kwenda nje ya nchi. Huyu ambaye alipewa tunu hii kwa kudra za Mwenyezi Mungu amebaki hivyo hivyo. Mungu atusaidie zile mioyo za fitina ziwe zinaondoka ili tutambue wazee kama Mzee Ngoma. Kwa hiyo niliona nilizungumze hili kwa sababu leo tuko kwenye issue ya Tanzanite, lakini na yeye awepo. Mimi nimezipata habari kwa kuandikiwa message. Baadaye nikamsikia iji ndugu yake mtoto wake Hassan Ngoma naye alikuwa anazungumza hivyo. Nikaona huyu ana maneno mengi mengi kweli itakuwa na nini hivi. Lakini kumbe baada ya kuchunguza tumekuta ni ukweli. Kwa hiyo niwashukuru sana aliyeniandikia message na waliokuwa wakiandika message kuhusu huyu mzee. Nafikiri huu ni mwanzo mzuri wa kuwakumbuka mashujaa wetu waliotengeneza jina la Tanzania kupitia Tanzanite kwa kazi nzuri wanazozifanya. Ndugu zangu wananchi wa Manyara, nimeeleza asilimia zaidi ya 40 ya Tanzanite iliyokuwa ikizalishwa hapa ilikuwa ikiibiwa. Mheshimiwa Waziri ameeleza. Na sisi wa Tanzania tulikuwa hatupati chochote. Ingekuwa hii Tanzanite ni ya kuisha, ingekuwa imeshaisha.